Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Wiki hii tunamulika wake wa viongozi. Wake wa marais hawachaguliwi, lakini waume zao wanapochaguliwa kuwa marais wanatarajiwa kuwakilisha taifa na kuonekana wazuri wakati wakifanya shughuli zao. Mwandishi wetu Dora Makur aripoti kwamba wake wa kwanza wa sasa wamegeukia diplomasia ya mitindo ili kuweza kufikisha maoni yao. Tuungane basi na Harrison Kamau kwa taarifa kamili.
Muda mfupi baada ya kuwa mke wa rais wa Marekani, Jill Biden huvaa mavazi ya kushona gauni na koti lililotiwa nakshi na maua rasmi ya kila jimbo na wilaya za Marekani.
The state flower for Delaware was embroidered closest to her heart.
Ua la jimbo la Delaware lilikuwa limefumwa karibu kabisa na moyo wake, kando ya upindo wa nguo yake. Nadhani alikuwa akitoa maoni kwa kupitia mtindo wa vazi lake. Alikuwa akijaribu kutoa tamko juu ya umoja ambao kwa kweli imekuwa ni moja ya mada kuu za mume wake kama rais, kuliunganisha taifa.
Unifying the nation.
What a first lady wears is actually very...
Kile ambacho mke wa rais alichovaa ni muhimu sana, ikiwa ni sawa ama la ni swala jingine. Lakini unajua diplomasia ya mitindo iko katika kilele chake.
Brower ambaye ameandika kitabu kuhusu wake wa marais anasema mke wa rais anatarajiwa kuvaa mavazi yaliyotengenezwa hapa Marekani na pia ana uwezo wa kufanya kazi ya ubunifu. Hivyo ndivyo ilitokea na jinsi alivyovaa Michelle Obama siku ya kuapishwa kwa mmewe Barack Obama.
Their inaugural gown that she wore, a famous
Alivaa gauni maarufu jeupe lililokatwa kwenye mabega. Ilikuwa ni kazi ya mwanamitindo Jason Wu ambaye ni watu wachache waliowahi kumsikia, na kweli alizindua utaalamu wake.
Browser anasema wake wa marais wako kwenye shinikizo la kuonekana vizuri, lakini wanaweza wakashauriwa. Wanatakiwa kuvaa nguo ambazo wanawake wa Marekani wanaweza kumudu au angalau wanatamani kumiliki.
When Melania Trump was first lady, she
Wakati Melania Trump alipokuwa mama wa kwanza, alikuwa amevaa koti la dola 51,000 la Dolce na Gabbana ambalo lilikuwa sawa na kipato cha watu wengi kwa mwaka mzima, na alionekana kuwa mbali na watu.
Michelle alikuwa akivaa nguo za wabunifu wengi wa gharama ya juu, lakini pia alijulikana kwa kuchanganya na nguo za bei rahisi kwenye mavazi yake. Linapokuja suala la Jill Biden, Brower anatarajia kuona mke wa rais wa Marekani anayevaa nguo ambazo zinapatikana kwa gharama nafuu kwa watu wengi hapa Marekani, haswa sasa wakati wa janga hili la corona. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran sana Harrison Kamau. Na tukigeukia upande wa sayansi na teknolojia, tunaangalia upande wa roboti. Kumekuwa na roboti nyingi sana zinatengenezwa za kuvutia, za kuweza kuchezea watoto kwenye maduka ukienda hii leo, lakini nyingi zimetokea zinafundisha watoto lugha muhimu kama vile sayansi, teknolojia, uhandisi na ustadi wa hesabu, wakati huo huo zikiwa zinawafurahisha watoto. Basi tuungane na mwenzangu BMJ Muriithi kwa taarifa ya Julie Tabo.
Roboti inayotumia akili bandia imeundwa kuelimisha watoto wa miaka 3 hadi 7 katika masomo ya kila siku, mazungumzo na nyimbo.
Masomo ambayo inafundisha maudhui anayofundisha binti yangu yanasaidia sana ukuaji wake.
Elimu ya mapema ndio ufunguo wa maendeleo, kwa mujibu wa wataalamu wa elimu.
I love Robbie because she
Nampenda Robbie kwa sababu ananiimbia na anapenda kunisimulia hadithi.
Mwanasesere wa roboti ambazo hubadilika wakati mtoto anakuwa zinaweza kuwa elimu ya kibinafsi zaidi. Kampuni ya Wong inatengeneza vifaa vya kuchezea vya roboti kwa amri ya sauti ili kukuza mafunzo ya sayansi.
At least 250
Watoto wasiopungua milioni 50 ulimwenguni wako katika hatari ya kutofikia uwezo wao wa kujifunza wanapofikia umri wa miaka 5, kwa sababu elimu ni aina moja inayowafaa wote.
Ni dhana inayotia matumaini kwa watumiaji wadogo kama Avlin na mdogo wake wa kike atakayezaliwa hivi karibuni.